Kila mmoja anafanya kazi kivyake, maana TANESCO kivyake, wakurugenzi kivyao, watu wa MORUWASA kivyao, watu sijui wa RUWASA kivyao, sijui nani kivyao. At last tunakuja kugundua miradi imekamilika, lakini haiwezi kufanya kazi kwa sababu naambiwa haina nini, haina umeme. Ndio nikasema kila mmoja anafanya kazi kivyake vyake, hakuna coordination, kitu ambacho kumbe mradi kabla haujaanza kuainishwa, sijui kutekelezwa, kufanya kitu gani, kujengwa na nini, tungekuwa tunakaa pamoja, halafu kila mmoja akajua nini afanye, tusingeweza tukapata changamoto. Kwa mfano, jana tulikwenda, kama mtakumbuka, kule juu kule Dutumi kule, yule bwana anasema mimi umeme tu sina, lakini toka tanki mradi unajengwa miaka miwili yote na nini, na maana wengine hawana habari kwamba kule kunajengwa vitu kama hivi. Ukiachilia hiyo, ukenda zahanati nyingi zilizokuwepo unazozitembelea utagundua kwamba hazina umeme. Sasa inabidi kazi zahanati ishakwisha, serikali ishaleta pesa, haiwezi kutoa huduma kwa sababu tu kisa haina umeme au kisa haina maji. Sasa why don't we work in a coordinated way, kwamba kila mmoja akajua na akaanza kudirect zile huduma zinazompaswa, ili once mradi unakamilika, huduma wananchi wanapata kama ilivyopangwa. Vinginevyo sasa miradi inakamilika, lakini haiwezi kufanya kazi vizuri tu kwa sababu huduma nyingine muhimu hazijafika katika yale maeneo. Kwa hivyo wito wangu au ombi langu kwamba hebu tujitahidi kufanya kazi katika kushirikiana.